Info Channel. Subscribe now.
Chama cha wananchi CUF.
CCM wanajua.
Oh,
Oh, chama gani?
chama cha wananchi CUF.
Zambarawe wanajua.
Oh,
Oh, chama gani?
chama cha wananchi CUF.
So wanahabari, tutampa fursa yeye mwenyewe ajieleze ni nani na anatoka chama gani. Hilo hatukutaka kulisema sisi.
Naitwa Robert Kiili, ni mwanachama wa ACT Wazalendo. Leo niko hapa ninajiunga rasmi na chama cha CUF. Haki sawa. Katika chama cha ACT Wazalendo ni mwandamizi. Kabla ya ACT Wazalendo ilikuwa inaitwa ACT Tanzania, na nilikuwa mwenyekiti wa vijana cheo changu cha awali ndani ya ACT Wazalendo, na mpaka najiondoa ACT Wazalendo ni kamishna taifa usalama ngazi ya salama ndani ya ACT Wazalendo. Nimeamua kujiunga na CUF kwa ajili ya kupambania haki, utu na usawa kwa maslahi mapana ya taifa langu. Ndugu zanguni, najua kila Mtanzania ana wajibu wa kupigania haki, na Tanzania ipo kwa ajili ya Watanzania. Ninaondoka ACT Wazalendo kwa kuwa kule hali sio sawa. Ninaondoka kwa kuwa kuna ukiritimba. Ninaondoka kwa kuwa kuna umimi, kuna ubinafsi. Chama ambacho tulikipigania kwa haki, leo hii watu wote ambao tunadai haki tunaamua kujiondoa kwa kuwa tumezungukwa na watu ambao hawana uadilifu ndani ya chama cha ACT Wazalendo. Na inafikia mpaka hatua chama kinadiriki kukanyaga katiba yao wenyewe. Na ile katiba ilikuwa ni kwa ajili ya wanachama, ila kutokana kuna maslahi mapana ya baadhi ya viongozi wanaamua kuweka muungano wa watu ili kuikanyaga katiba kwa maslahi yao binafsi. Kwa hiyo ndugu zanguni, lengo kubwa kujiunga na CUF kwa ajili ya kuipigania Tanzania. Ndio lengo kubwa ya kujiunga na chama cha CUF. Ninaamini kwamba ni chama ambacho nitasimama nacho imara bega kwa bega katika kuikomboa Tanzania yangu kwenye vikazo vyote ambavyo vipo mbele yetu kwa maslahi mapana ya watu wa Tanzania ambao ni sisi wenyewe. Haki sawa? Wote. Pamoja na yote hayo niliongea, ninapenda kuwashukuru pia wanaCUF kwa umoja, kwa kunipokea. Hii inaonesha ni ukuaji wa haki katika chama ambacho bila kujali itikadi, bila kujali huko nilipotoka, kwa mikono yenu miwili mkanipokea kuja kuungana nanyi katika kupambana katika kuendeleza taifa letu la Tanzania. Ningependa kuongea machache. Kwa nini watu wanahama ACT Wazalendo? Wanaohama ni wengi kuliko wanaohamia. Wanaohama ni wengi kuliko wanaohamia. Ni muda wa kufanya siasa ya upinzani kwa ajili ya maslahi mapana ya taifa, sio kwa ajili ya maslahi mapana ya watu wachache. Ninavyowaambia wanaohama ni wengi kuliko wanaohamia, nina ushahidi huo wa kutosha. Na kwa nini wanahama? Kwa ajili chama kinakumbatia ujinga palipo na ujinga. Ndio lengo kubwa la watu kuhama. Wakati tupo katika chama cha ACT Tanzania, baadaye ikaja ACT Wazalendo, tulifanya makubaliano ya haki. Kipindi kile nakumbuka nilikuwa nipo na viongozi wangu na ambao leo nimefurahi wengine nimewakuta hapa CUF. Nilikuwepo na kiongozi wangu Ngulangwa, Chambuso na kadhalika, ambao wengi hapa nimewaona. Makubaliano ambayo tuliofanya katika chama ilikuwa ni kupinga ujinga palipo na ujinga, bila kujali unatoka kwa wanachama au kwa nani. Lakini baadaye chama kikaja kukumbatia ujinga palipo na ujinga, tena kwa kutafuta. Ndio maana mmeshangaa leo watu wamekwenda kuungana Zanzibar na baadaye katiba ya chama cha ACT Wazalendo ikakanyagwa. Tulioji, katiba ya chama ikakanyagwa.
Leo hii unashangaa watu wanakubaliana chumbani, baadaye unashangaa katiba inakanyagwa, unaletewa makamu kiongozi. Kwenye katiba hiyo walimpata kutumia mchakato gani na kwa nini akupatikana kabla? Ninaongea ili mnielewe kwa uharaka, maana Watanzania wa leo tunahitaji haki sawa, tunahitaji ukweli, na ukishaujua ukweli utakuweka wazi. Nisingependa kuwachosha kwa mengi, ila kwa haya machache.
Gangana's Info Channel. Subscribe now.